Kama wazalendo, ombi letu kama wachambuzi huru, linapokuja swala la maridhiano, zikaja falsafa za Daktari Samia Suluhu Hassan, zile 4R au ziwe 5R akiamua kuziongeza, au ziwe 6R, 7R, 10R, tuzifate. Huyu ndio kiongozi mkuu wa nchi. Yeye maono yake ni tofauti na Joseph Yona wa Chalinze. Yeye maono yake namaanisha ni tofauti na Ahmed Kombo. Yeye maono yake ni tofauti na Zitto Zuberi Kabwe. Yeye maono yake ni tofauti na Heche. Maono yake ni tofauti na Lissu. Kwa sababu ana washauri wengi wenye utaalamu wa kidiplomasia. Ana washauri wengi wenye kuangalia athari za kesho. Ana washauri wengi taifa liende vipi. Ndio maana urais ni taasisi. Tumsikilize, tuheshimu, tuache kubeza linapokuja jambo la maridhiano. Mimi Yona
Saizi kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo, mimi ni mchambuzi huru, sio mwanaharakati tena huru. Leo nimekuja hapa kwa ajili ya kuweza kushauri Watanzania kwa lengo la kuweza kurudisha taifa letu kwenye mwamvuli mmoja. Ninapozungumza mwamvuli mmoja, kwa sababu kiongozi mkuu wa nchi tuliye naye ni muumini wa mwamvuli mmoja, nikiwa na maana kuu moja, ni mtu anayependa kukaa sehemu moja, kuzungumza na kuelewana kwa ajili ya kuweza kuyatengeneza ama kulitengeneza taifa letu. Niwaombe wana vyama mbalimbali na ndugu zangu wale wabishi. Mimi nawaita bishi, mimi naita ndugu zangu, yeye ndio sio ndugu zake, kwa sababu mimi wote ni Watanzania. Ushanifahamu? Tunapokuja wakati huu wa maridhiano, ikiwa tume ya Jaji Chande ikiwa inaelekea ukingoni, baada ya kuhitaji Watanzania waje kwenye maridhiano, wote tuje kwenye maridhiano, tuongee lugha moja, yale aliyoyaahidi rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wote tuyakimbilie. Tuache mambo ya kusema mimi simkubali huyu, mimi simtaki huyu. Hapana, tuepukane na jambo kama hilo. Kama Watanzania, ninawaomba iwe nani, iwe chama gani, wote twende tukaitike wito wa maridhiano wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tusitafute sababu, kuna vyama vingi vinatamani kuwa na maridhiano, lakini kwa kiburi tu tusije tukafikia kusema ya kwamba hatuhitaji maridhiano. Nyimbo ya sasa hivi, unapomwona Yona, unapomwona Kombo, ni maridhiano. Turudhiane, turidhiane, tukae pamoja, tuzungumze kwa lengo la kuweza kulijenga taifa. Uchaguzi umepita, yaliyotokea tusiyaombee yatokee tena. Rais ameahidi katiba mpya, kweli uongo?
Ni kweli.
Kwanza ameanza na tume ya Jaji Chande. Akitoka hapo tunaingia kwenye mchakato wa maridhiano, kwa sababu hatuwezi kwenda kuitafuta katiba kipindi hatuna maridhiano. Ni lazima tuyatafute maridhiano. Rais yuko tayari kwa ajili ya maridhiano. Kilio cha rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, matakwa makubwa ya viongozi wetu wakubwa na kifua kilikuwa kinaniumauma, endepelekeni hivyo hivyo. Ushanifahamu eh? Tunachohitaji kikubwa zaidi ni nini? Ni maridhiano. Kombo siku zote au Yona, tunasimama kile nchi kinachotaka. Sasa hivi sisi tunapaswa tuwaze mataifa yaliyotupita kimaendeleo. Sasa kukiwa na chama kimoja kinajiona chama ni cha kibabe, alafu tunamuita kwenye maridhiano, hataki. Asiyetaka maridhiano huyo mtu sio Mtanzania. Ili tufikie kwenye katiba mpya ni lazima tukimbilie kwenye maridhiano. Na waomba vyama vyote, najua serikali yetu ni sikivu, ndio maana kesi za jamaa yako
Muhaini
zinasikilizwa. Ushanifahamu? Kwa sababu ni kesi za kisiasa zinapelekwa kwa lengo maridhiano yaweze kuja. Lakini mimi naamini rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa awamu ya sita ambaye yuko sasa hivi kwenye muhula wa pili, ni muumini wa 4R. Alikuja kuzimba vizuri 4R, watu wakaendelea kuzibeza. Ombi letu kama wazalendo, ombi letu kama wachambuzi huru, linapokuja swala la maridhiano, Zikaja falsafa za Daktari Samia Suluhu Hassan, zile 4R au ziwe 5R akiamua kuziongeza, au ziwe 6R, 7R, 10R, tuzifate. Huyu ndio kiongozi mkuu wa nchi. Yeye maono yake ni tofauti na Joseph Yona wa Chalinze. Yeye maono yake namaanisha ni tofauti na Ahmed Kombo. Yeye maono yake ni tofauti na Zitto Zuberi Kabwe. Yeye maono yake ni tofauti na Heche. Maono yake ni tofauti na Lissu. Kwa sababu anawashauri wengi wenye utaalamu wa kidiplomasia. Anawashauri wengi wenye kuangalia athari za kesho. Anawashauri wengi taifa liende vipi. Ndio maana urais ni taasisi. Tumsikilize, tuheshimu, tuache kubeza linapokuja jambo la maridhiano. Mimi Yona, ili nitalisema leo, walinitafuta watu wa Chadema na kuambia ukweli.
Okay.
Nitamhifadhi kwa jina. Akaniambia, Kombo, ni kweli mnamtetea rais, sio kama sisi tunawachukia, ila sisi tunachohitaji zungukeni kote, tuchapeni fimbo, ila punguzeni spidi yenu ni kali, punguzeni spidi kidogo. Ushanifahamu? Tunachokihitaji sisi, mwambie Yona, tumekubali maridhiano na tutawaambia viongozi wetu kitu pekee ambacho kitainusuru Chadema ni maridhiano. Nikawaambia hata serikali yetu kwa jinsi tunavyoona inaangalia zaidi maridhiano kwa lengo la kuweza kupatana. Hii yote inatokana na ushupavu kwa kujiamini kiongozi mkuu wa nchi. Kwa kiongozi ambaye hajiamini hataweza kukubali maridhiano. Ila Rais Samia ni rais anayejiamini, anayoyafanya anayajua, ndio maana anahitaji kitu kinachoitwa maridhiano. Akatolea mfano, Chadema ni sawasawa na mtoto wa kike, CCM ni sawasawa na mtoto wa kiume. Chadema ameolewa, akana nitolea mfano kijana. Chadema ameolewa, CCM ndo mwanaume. Ili Chadema achunge ndoa yake ni lazima mkumbushe kumbushe nani? CCM. Kwa kuwa serikali imeshikwa na Chama cha Mapinduzi, sisi wao Chadema, sio mimi sipo Chadema, hata rangi yake hata sitaki kujifananisha. Ushanifahamu?
Wow.
Wao Chadema wakasema sisi tutakuwa tunatoa maoni. Nikamwambia tatizo lenu nyinyi ni moja. Ili moja, hamuna nidhamu katika utoaji wa nini? Wa maoni. Hakuna nchi hii mtu ambaye, ngoja niweke kwa simu yangu sasa nikaipasua, sina milioni 2 sasa hivi. Nilipewa zawadi. Umenielewa? Nikasema tatizo lenu nyinyi, kauli zenu ni za kibabe sana. Kiongozi wa nchi ana namna yake ya kushauriwa. Akaniambia kaka, ni kweli, lakini soma kichwa cha Tundu Lissu. Tundu Lissu ndivyo alivyoumbwa na
Ni fyatu.
ndivyo alivyoumbwa, yale ndio matamshi yake.
Ni fyatu.
Ushanifahamu? Akasema soma tabia ya Daktari Samia Suluhu Hassan, ni mpole, ni mnyenyekevu. Kwa automatically watu hawafanani tabia. Lakini mkizungumza waambieni Chadema tumekubali kitu kinachoitwa maridhiano, iambieni serikali, ifikishieni serikali. Mimi nikasema siku nikipata nafasi ya kuzungumza na vyombo vya habari nitasema kwamba Chadema wako tayari kumsikiliza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nilimwambia, nilimtania, nyinyi si mnasema mumkubali, hamumkubali rais, wakasemaje? We, naomba futa hiyo kauli. Hiyo nazungumza nilikuwa nimefunga. Akasema kabisa futa hiyo kauli. Ile ni mamlaka. Hizi nyingine ni siasa kaka. Yule ni kiongozi wa nchi. Ushanifahamu? Kwa hiyo ndugu zanguni, linapokuja serikali itakapotuletea jambo la maridhiano, wote tuwe mikono ya mbele kuunga mkono. Tatizo letu ni utovu wa adabu. Baadhi ya watu hawajui namna gani mawazo yanavyotaka kutolewa, wanakuwa na maneno machafu. Tujifunze ili tuweze kwenda mbele. Tujifunze kwa wenzetu, mataifa ya wenzetu, kwa sababu kwa diploma, kwa demokrasia Tanzania tumepiga hatua. Hata UN tumeona jinsi walivyotusifia. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tuache mambo mengine mengine yote, tukusanyike pamoja, tumsikilize kiongozi wetu wa nchi. Tunahitaji maridhiano ili taifa tuweze kulijenga, wasije wakapenyeshwa vibaraka wakuja kuiumiza nchi yetu, wakuja kukuumiza hata wewe mwanachadema kutoka nje. Kwa maana gani? Watu wanaweza wakawekeza kuja kufanya vurugu kwenye taifa letu, tusije tukakubali tena, turudi kwenye maridhiano. Yona, mimi kwa leo sina mengi, langu lilikuwa ni hilo tu.
Kama kawaida amezungumza maridhiano bosi, naomba na mimi nikazie. Nachotaka kukazie ni kwamba rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni mtu wa kunyoosha mikono, na bahati nzuri yeye alisema, na ninyi waandishi wa habari mnajua, yaani Rais Samia ni mtu wa hivi, na alisema mimi niko tayari muda wote, dakika yote kunyoosha mikono, na alikuja na 4R. 4R maana yake katika 4R 3R zote ziko kwa upande wa Watanzania, moja tu ndio iko upande wa rais wetu, maana yake ni ustahimilivu, resilience. Yaani katika 4R moja ambayo ni resilience, ustahimilivu uko upande wake. Yaani ameshawaambia Watanzania yeye rais ni mstahimilivu by any means, lakini zile ambazo ni reconciliation, reform, rebuilding, zote hizo ziko upande mwingine, upande wa pili. Kwa hiyo yeye yuko tayari kunyoosha mikono na akasema yuko tayari kwa maridhiano anytime, any Watanzania wakihitaji, Mtanzania wa aina yoyote, wa grupu lolote, awe Chadema, awe CCM, awe ACT, awe Chauma, awe chama gani, ambaye anataka maridhiano ni vizuri akaenda, ye yuko tayari kunyoosha mkono, kwa sababu moyo wake katika 4R una R moja ya resilience ambao ni ustahimilivu mkubwa ambao amepewa yeye. Kwa hiyo mimi nilichotu nataka kusema, nilikuwa nataka nikazie hayo tu kwamba rais yuko tayari kwa maridhiano. Kwa hiyo ninyi waandishi wa habari fikishieni Watanzania waelewe zile 3R zao na moja ya kwake ya mama ambaye ni resilience, ana uwezo wa kuzicombine zote na akafanya kitu kinachoitwa maridhiano na mambo yakaenda vizuri. Baada ya kusema hayo, nasema asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki.